Ndugu Watanzania wenzangu ambao leo Mwenyezi Mungu amewaongoza kuja hapa kwa ajili ya kuja kutoa michango yenu kwa ajili ya ndugu zetu waliopata maafa mkoani Kagera, nitumie nafasi hii kwa niaba ya serikali kuwashukuru sana wote mliokuja hapa na kutoa michango yenu. Wengine mnakamilisha ahadi zenu mlizokuwa mmeahidi kwa lengo letu lile lile la kuhakikisha kwamba michango hii tunaifikisha Kagera kwa ajili ya ndugu zetu ambao wamepata maafa. Kwa kweli serikali inafarijika sana kuona namna ambavyo mmejitokeza kutuunga mkono serikali kwa lengo la kuwasaidia ndugu zetu wa Bukoba. Nataka nitumie nafasi hii kuendelea kuwatia imani kwamba fedha hii mnayochanga yote itakwenda Kagera kama ambavyo tuliwaahidi kwamba tutasimamia. Hatua tuliochukua juzi ya kusimamisha na kutengua uteuzi wa watumishi watatu na watumishi wa CRDB wawili ni hatua ambayo inawathibitisha nyie kwamba kweli tunafuatilia mwenendo wa uingiaji wa michango na utokaji wa michango hiyo. Ujanja uliofanywa na watumishi wetu kufungua akaunti ya siri ambayo ilikuwa inaingia fedha na kutoka siku hiyo hiyo, huku kukiwa kuna maelekezo ya kutotoa fedha bila ya taarifa mpaka makao makuu ya kamati ya maafa, wao kwenye akaunti yao ilikuwa inatoka. Kwa hiyo tulikuwa hatuna sababu ya kuacha, kwa sababu tulikuwa na agizo la zuio la kutoa fedha kabla ya wakati ambao sisi tutaridhia fedha zitolewe nje. Kwa hiyo akaunti ile ilikuwa inatoa, inaingiza na kutoa. Tulipokuwa tunaangalia salio, tunakuta salio ni dogo, kumbe fedha zinaingia alafu zinaingizwa pale. Hii ina maana kwamba hata watumishi wa benki walikuwa wanashiriki kupeleka kwenye akaunti ile. Ndio kwa sababu serikali imechukua hatua ya kuwafukuza kazi, kwa maana ya kutengua uteuzi wa watumishi wawili wenye mamlaka ya Mheshimiwa Rais, na kwa mamlaka yangu mtumishi mmoja nimemsimamisha kazi, na jeshi la polisi, TAKUKURU wameendelea kufuatilia ni nani alikuwa anapokea fedha dirishani na kuzichepusha kwenye akaunti ambayo si rasmi, na ndio hao sasa leo wamefikishwa mahakamani. Michango hii ni ya watu binafsi, wameondoa fedha hizi kwenye shughuli zao binafsi. Michango hii inatoka kwenye mashirika, makampuni ambayo mmetoa kwenye faida mnazozipata, mmetoa kwenye maeneo yenu kwa lengo la kuwasaidia ndugu zetu. Wajibu wa serikali ni kuhakikisha kwamba fedha mnayoileta inakwenda mahali sahihi.